It's been a long time toka nipige story na Davi mwana Mtopa. Tulipiga story nyingi sana, mengi tuliongea baada ya kuachana na Amber Rutty, maisha yake, uhalisia wa maisha yake ulivyokuwa kwa muda ule pale. So nikaona sio kesi this time tupige tena story, tuongee mengi baada ya kusambaa clip video ikimuonyesha yeye akiwa na askari wakimbeba Amber Rutty mzobe mzobe mpaka kwenye gari. Ni aje Davi?
Fresh sana mzee.
Kama kaa umetupia kinyama,
Andale andale. Brace up mzee.
au sio? Noma sana. Tulipiga story that time na ukanielezea uhalisia wa maisha yako kwa kipindi kile baada ya kuachana na Amber Rutty. So far maisha yako kwa sasa hivi yakoje?
Binafsi kwa sasa maisha yangu kama ambavyo ilivyokuwa awali, kiukweli hakuna tofauti kubwa sana, hakuna hatua kubwa ambayo nimepiga, labda nina maendeleo fulani toka niachane na mtu kwamba ile unaweza kujimwambafai kabisa eti toka niachane na mtu fulani baada ya kunifanyia kitu fulani fulani na fulani, sasa hivi nina mafanikio haya. Hakuna kitu ambacho naweza kujivunia chochote. Yazidi yapungui, naona kama maisha yangu yanazidi kushuka kwa sababu mimi ni kijana ambaye nina chachu ya mafanikio of course. Kwa hiyo sipendezewi na hali niliyokuwa nayo kwa sasa na sina maendeleo yoyote. Yeah.
Nice. Sasa hivi unaishi wapi?
Kwa sasa naishi maeneo ya huku huku Mbezi ya Goba. Yeah. Hivyo.
Okay, na shughuli zako za kimuziki sasa hivi zinaendeleaje?
Bado napambana hivyo hivyo. Nikikwambia sasa hivi ili nipate riziki hata ya kula ni lazima nishinde studio, aje msanii, nimwandikie wimbo, vitu kaa hizo. Yaani mimi riziki yangu ya kula sasa hivi inapatikana kwa namna hiyo. Na si kama ilivyo zamani kwamba nina misingi, nina kitu fulani kinaweza kuniingizia pesa, nina kitu fulani kinaweza kuniingizia pesa kama sina hivyo. Yaani sasa hivi hata vyanzo vyangu vya pesa vimekuwa viko ni vidogo zaidi. Kwa hiyo naishi kwa uwezo wa Mungu. Kama ilivyofahamika, binadamu hawezi kufa kisa njaa au nini. Kwa Mungu bado anajalia riziki ile ya kibinadamu ya kawaida, lakini sio riziki ambayo inaweza ikaniendeleza kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kipato changu kimeshuka kwa asilimia nyingi pia.
Well, tumeona Marioo ni msanii ambaye anaandikia wasanii wengi nyimbo. By the way, ni msanii gani ambaye wewe umemwandikia nyimbo?
Binafsi mi napenda mambo yangu yawe private sana, na hata kama yakija kuonekana ni yaje kuonekana kipindi ambacho ishakuwa official, ni muda special kwa ajili ya kuonekana tu. Lakini siwezi kuanza kusema msanii fulani eti nimemwandikia au nini. Yawezekana nimemwandikia, lakini wimbo niliomwandikia usiwe mkali kiasi hicho, hajapenda kuutoa. Itaonekana mimi mnafiki, niliongopa msanii fulani nimemwandikia alafu hajaachia wimbo wenyewe, kumbe sio kweli. Wakati kumbe ni kweli nimemwandikia lakini hajaupenda ule wimbo au si muda sahihi wa wewe kuachia. Kwa hiyo mimi nadhani hili nizungumze kwa usahihi kabisa, ni lazima nione kabisa kazi kubwa kati ya kazi ambazo nimeziandika, hii hapa imetoka, hii haijatoka, kwa sababu huwezi kumuelezea mtu mimi nimemwandikia msanii fulani wakati yeye hajawahi kumuona hata siku moja au hamjui. Kweli, na katika watu asilimia nyingi ambao nawaandikia ni watu ambao hawana kabisa fan base. Asilimia nyingi kati ya watu ambao nawaandikia ni watu ambao wao labda hawezi kuandika au wanaweza kuandika lakini wanahitaji kitu bora zaidi. Kwa hiyo tunachangiana mawazo na waandikia ngoma au nini. Ni watu ambao hata majina yao pia bado hayajawa makubwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo nikisema nitambulishe ngoma ambazo nimeandikia watu kama hao, hata hawezi kunielewa, hata watu ambao wanatutazama hawezi kuelewa chochote. Lakini ili wanielewe lazima wawe wanafahamu mtu ambaye namtaja, yani wanamfahamu na hiyo ngoma either wanaijua au vipi. Kwa hiyo katika watu ambao wanawafahamu, sijaona ngoma ya mimi ku feel proud kwamba hii nimeiandika. Hata kama zipo ngoma kadhaa ambazo nimechangia tu mawazo nikiwa studio au nini, lakini hakuna ngoma ambayo mimi nimeiandika na nilikuwa huru mimi peke yangu ndo nimeandika na ikatoka bado. Lakini na imani zitatoka kwa sababu ni ngoma kali na wananiamini mimi mpaka mtu ananipa nafasi ya kuweza kumwandikia wimbo, ina maana ananiamini pia. Kwa hiyo soon zikitoka naweza nikawa tayari kuelezea pia.
Okay, kuna swali ambalo nilisema nikikutana na wewe au Amber nitamuuliza, yani mmoja kati yenu, kati ya wewe au Amber. Imekuwa vizuri sana nimekutana na wewe. Ili swali naomba nikuulize. Ulipata umaarufu mkubwa sana baada ya kusambaa clip video ikionyesha wewe na Amber Rutty mkiwa kwenye maeneo yenu. I mean ilikuwa faragha. So far iliweza kutrendi sana na imeweza kusambaa sehemu mbalimbali. Kitendo cha ile video kufika Pornhub Mtandao wa ngono inaitwa Pornhub. Na inaonekana kule. Je, kuna hatua zozote ambazo nyinyi mlizifuatilia kama watu ambao mmehusika kwenye ile video kinamna moja ama nyingine, pengine wale ambao wanahusika na ule mtandao waifute ile video?
Nikisema hatua hazipo nitakuwa nadanganya, kwa sababu mimi naamini hatua zipo, kwa sababu kesi mpaka leo sisi tuko na kesi mahakamani na kuna upelelezi ambao umefanyika, kuna masuala ya ushahidi na nini na nini na nini. Kwa hivyo vitu vyote vinaweza vikahusisha hata mambo hayo. Kwa upande wangu mimi naona kama serikali ya Tanzania teknolojia yao fupi sana. Teknolojia yetu sisi fupi kiujumla. Fupi sana. Nadhani hatuna uwezo wa sijui nini kitafanyika, lakini kwa muda ambao sisi tumekutwa na mashtaka mpaka sasa kwa nchi nyingine ambazo zimeendelea zaidi yetu, nilitegemea kuona zile videos haziko hata moja kwenye hiyo mitandao ambayo wanaisema, kwenye nchi ambazo zimeendelea, kwa sababu wao wana mamlaka na walitakiwa wafuatilie hilo kwa weledi zaidi, kwa weledi. Sitaki kuamini kwamba wao hawapendi kufuatilia hilo, na sitaki kuamini kwamba wao wanafurahishwa na zile video kuwa kule mpaka leo, lakini sijui kipi ambacho kimehappen mpaka bado naona zile videos ziko kule. Ni kitu kimoja au viwili naweza kujifunza. Naweza kujifunza ya kwamba unaweza ukachafuliwa na mtu lakini madhara ukayapata wewe zaidi, wakati aliyochafua anaonekana, ila uliochafuliwa, hii sidhani kama iko sawa kiukweli kabisa, kwamba eti mimi ndo nimechafuliwa alafu alionichafua anaenjoy na maisha yake, niliochafuliwa na sota mahakamani au kituo cha polisi au nini. Sijajua kisheria ikoje, lakini binafsi niko na maumivu makali na ni kitu ambacho nalia kila siku. Sitaki kuamini kwamba eti ni mkosi au nini, kwa sababu wabaya ni watu ambao wanakuzunguka kila siku. Wabaya ni watu ambao wanaweza kukufikia muda wowote kwa ukaribu zaidi, na ili uepukane na wabaya lazima kuwe na nguvu kubwa, aidha kama hivyo, kama ni jambo ambalo linaonekana kwenye jamii, serikali itumie nguvu zake kuweza kuliweka sawa hilo pia. Lakini kwa upande wangu mimi binafsi sioni kama serikali imewahi kusimama upande wa kututetea kwenye hili sakata ambalo unalizungumzia. Mimi naona sisi ni watu ambao tumedhalilishwa vya kutosha, lakini pia tunahukumiwa na binadamu wa kawaida, hata na serikali yenyewe pia, kwa sababu mpaka nafikia hatua sisi kuwa na kesi mahakamani. Sasa sijajua wao wanachotarget kwao ni kwamba sisi ndo watuhumiwa au sisi ndo ambao tumefanyaje, sijui, wao ndo wanajua, lakini si sawa kwa akili yangu mifupi na sina uzoefu wa kisheria kiasi hicho, naona si sawa, yeah.
Well, last time nimepiga story na wewe vingi sana tuliongea, ukafunguka issue ambayo inahusika na Amber Rutty kwamba kuachana kwako wewe na Amber Rutty vingi vimetokea. Amekuibia nyumbani kwako, amesafisha kila kitu, ameiba gari ambavyo ina thamani ya shilingi milioni 12 IST. Uliniambia hivyo. So jana kuna clip video ambayo imesambaa ikikuonesha wewe ukiwa na askari mkimbeba mputa mputa Amber Rutty na kumuingiza kwenye gari. Ni kwamba ndio ulikuwa umemkamata Amber Rutty au?
Of course jana kwenye majira ya, bila shaka nilikuwa na RB ambayo nilikata from day one toka tu tumeachana. Ilitake kama siku tatu nikakata RB, lakini wao waliniambia popote nitakapomwona mtuhumiwa wangu niwape taarifa, watakuja kumkamata muda wowote pia. Lakini jana nikiendelea na mishemishe zangu nyingine, kuna mtu mmoja kati ya watu ambao nimezoeana nao ukanda huu hapa wa Mbezi ya Goba alinipa taarifa kuwa akamuona Amber sehemu fulani. Yeye alikuwa anajua kuwa mimi namtafuta Amber pia. Kwa hiyo aliniambia mimi nimemuona Amber sehemu fulani, sasa hivi yuko. Hata ukija unaweza kumpata pia. Kweli nimefika maeneo yale, nimemkuta Amber, japo sikuenda kumface mimi nilivyofika kwanza. Lakini nimemkuta anaendelea na mishe zake pale. Ikanilazimu niwapigie simu askari polisi ambao walinithibitishia kuwa popote nitakapomuona niwapigie simu watakuja kumkamata na haki itatendeka. Kwa hiyo nikapiga simu nikawaelekeza maeneo niliyokuwepo na niliyomkuta mtuhumiwa wangu. Kweli wakaja, tukaenda mpaka pale tukamkamata mtuhumiwa wangu na akawekwa ndani.
Lakini baada ya Amina alilala ile usiku, kwa sababu ile ilikuwa jioni kwenye saa 8, kwenye saa 11 ndio tulimkamata na kumpeleka kule. Kwa hiyo kwa muda ule ilikuwa sio muda mrefu, kwa kituo kidogo kile walikuwa wamefunga kazi. Yaani kituo kimefungwa, hawafanyi kazi tena. Akalala mpaka asubuhi. Kwa saa 2:30 3 hivi walikuja watu wake pale kituoni, wakawa wanaomba dhamana, sijui nini, wameleta barua za dhamana na nini. Lakini askari wameniambia dhamana ni haki ya kila mshtakiwa. Huwezi kuzuia mshtakiwa kupata dhamana eti kisa labda unamdai au nini. Hiyo ni haki yake na hautakiwi, wananiambia sitakiwi kuzuia kabisa yeye kutoka nje kama amefuata maelekezo ambayo amepewa pale. Kwa hiyo wamekidhi vigezo na masharti vya wao kuweza kumpatia dhamana ndugu yao, sijui mtu wao. Kweli amepata dhamana mpaka kwenye saa 4:30 ngapi alikuwa kashapata dhamana, anaweza kutoka nje, lakini alipewa dhamana kwa masharti maalum. Kapewa dhamana kwa asivuke sheria. Yani kuna vitu ambavyo kiserikali zaidi, binafsi sina uzoefu mkubwa hivyo kwenye masuala ya sheria au serikali na nini, lakini kapewa dhamana, nimeambiwa kapewa dhamana kwa masharti maalum na atakuwa anahudhuria kwa sababu kuna maelezo bado hayajakamilika. Maelezo ambayo ametoa kuhusiana na shtaka langu bado hayajawaridhisha wale askari. Kwa hiyo nadhani atakuwa anahudhuria kati ya leo sijui au kesho, itatakiwa ahudhurie akatoe maelezo mengine pia. Lakini isitoshe kesi inaweza ikafika mahakamani, kama kesi lazima itafika mahakamani. Yeah, kwa sababu ni faili ambalo linatengenezwa ili kuweza kukamilisha kesi pia.
Okay. Na vipi bwanake ambaye yuko naye sasa hivi, ambaye alikuwa anasema future husband wake, kwa sababu alikuwa na mikakati ya kufunga ndoa na Amber Rutty ndo ambaye mlipaji mahali, kwamba mahari atalipa yeye. So far amefika kituoni kwa ajili ya kumwangalia mpenzi wake Amber Rutty, na yeye ndio pengine ametoa hiyo dhamana.
Binafsi kwa upande wangu sijafuatilia sana hilo kuhusiana na bwana wake au nini, kwamba yeye ndo atalipa mahali au la, na simjui huyo bwana wake pia. Kati ya watu waliokuja sidhani kama kuna mmoja kati ya huyo ambaye unamsema.
Lakini bwanake unamjua, sio?
Of course simjui kwa sababu sijafuatilia sana. Nilisikia hizo tetesi kama wewe ambavyo unaniambia, niliambiwa hivyo hivyo. Lakini kisura hivi kwamba akija hapa mbele yangu siwezi kumtambua. Kwa hiyo kati ya walikuja watu kama wanne, watano, wanawake wawili, wanaume watatu. Kwa hiyo sijajua kati ya wale wanaume ni yupi ndo bwana wake. Lakini mimi ninachofahamu walikuja watu wake, sijui ndo wa karibu, sijui watu wake gani, sijui ndugu zake.
Bwanake ana rasta fulani hivi. Kumuona mshikaji yote ana rasta hivi kichwani, ana rasta za kiduku katikati hapo.
Rasta za kidogo katikati.
Kati ya watu ambao walikuwa wamefika pale, kumuona mtu mwenye rasta kichwani.
Kwa sababu kuna wawili walivaa kofia hizi za kofia sijui zinaitwaje zile kapelo I think. Na kuna mmoja alikuwa kichwa wazi ambaye hana rasta kabisa. Na wao wawili walivaa kofia. Kwa hiyo sikuweza kugundua yupi ambaye ana rasta, kama alikuwepo mmoja wapo labda alizivalia kofia au nini. Lakini mimi sikuweza kugundua eti huyu ndo mtu wake fulani au hivi. Yeah.
Okay, nice. Katika msimu wa Valentine's, na uliniambia kwamba haupo kwenye mahusiano na ulikuwa ukijihusisha ama katika mapenzi na sabuni. Mpaka sasa hivi bado unaendelea kujihusisha kwenye mapenzi na sabuni?
Bila shaka, na ndo maana hujasikia kwamba labda nimeoa au nina mke au mchumba au nini. Inamaanisha bado nashiriki tendo la ndoa na sabuni. Na hiyo ni kitu ambacho binafsi nimejiwekea. Siwezi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke hali ya kuwa sijatengeneza naye mahusiano bado. Mimi ni mtoto wa Kiislamu of course, na nimelelewa kwenye mazingira, kwenye misingi ya dini. Kwa siwezi kukiuka maadili ambayo nimekulia kwa kufata mwenendo wa I mean kufata anasa labda za kidunia au nini. Yeah. Of course najisikia haja nikiwa kama mwanaume rijali, lakini inabidi nikidhi haja pia. So ili nikidhi haja lazima nijue najisaidiaje bila kuvunja sheria, bila kumkosea Mwenyezi Mungu, bila Kukosea mafunzo ya wazazi wangu. Kwa hiyo naona kupiga nyeto ni jambo ambalo liko sahihi. Sidhani kama kuna dhambi ya kupiga nyeto au nini. Kwa hiyo mimi binafsi naona hiyo ndo njia sahihi ya mimi kujisaidia kwenye haja zangu, na of course naweza kukojoa kadri ya haja zangu zitakavyokuwa kwa muda huo, kama ni mara 3 au mara 4 au mara ngapi. Na maisha mengine yakaendelea, na kwa muda huo ninapokojoa sitotamani tena mwanamke mpaka nishikwe tena na haja. Yaani kwamba eti nimeona mwanamke tu njiani ana matako makubwa akapita nimtamani, hapana. Mpaka nishikwe tena na haja, najua tena nijisaidieje. Ni kitu fulani ambacho of course kinanisaidia. Sidhani kama kina madhara kwa Mungu hata kwa binadamu wengine pia. Ni kitu tu cha kawaida cha kuendelea kulinda wanaume wangu na kuendelea dini niliyokuwa nayo na malezi niliyokuwa nayo pia. Yeah.
Well, hicho unachokifanya tukija kwenye kiutaalamu amini, kwa madaktari wanatuambia kwamba sio vizuri kufanya hivyo kwa sababu unachua misuli na pengine ukajisababishia mapungufu ya nguvu za kiume kwa sababu unakuwa unaua misuli yako. Ili kwako limekaaje?
Sina hakika, sibishani na wataalamu, sishindani na wataalamu kabisa, lakini sina uzoefu pia kwenye hilo. Toka nianze kufanya masturbation kwa maana ya kupiga nyeto, binafsi mimi kabla sijaanza na Amber Rutty, hicho ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Lakini nikawa na Amber Rutty, nikawa na mkidhi, ninapohitaji tendo napata kwa wakati, na yeye anapohitaji alikuwa anapata kwa wakati. Sikuona kama nilikuwa na mapungufu ya nguvu za kiume binafsi. Sijajua kwa watu wengine ikoje, kwa upande wangu mimi iko hivyo. Kwa hata sasa hivi toka nilivyoanza, unajua yapata miezi miwili sasa hivi toka napiga nyeto, na kwa hali ya kawaida kila baada ya siku 4, yani nikipiga nyeto leo, yawezekana kesho nikajisikia tena haja ya kupiga nyeto, lakini nikavumilia, kesho kutwa nitavumilia, kesho kutwa, yani siku ya tatu yake au ya 4 itakuwa hali imenizidi, lazima nipige nyeto tena. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili nimepiga nyeto zaidi ya mara 20 au ngapi. Kwa upande wangu, lakini sijaona mapungufu yoyote. Uume unaweza kusimama muda wote, najisikia haja muda wote. Kwa hiyo sijui wataalamu wao wameegemea upande upi, labda masuala ya vizazi au nini, sina uhakika, lakini kwa upande wangu mimi sijaona mapungufu yote mpaka sasa. Japo anaweza akatokea, kwa sababu mimi sina uzoefu wowote wa kitaalamu, sina experience yoyote. Kwa hiyo siwezi kuwabishia wao, lakini pia mimi natazama the way mimi nilivyo. Mimi sijaona mapungufu yote kwa upande wangu mimi ya.
Nice. Katika msimu huu wa Valentine's pengine tukuone ukiwa na mwanamke au inakuwaje? Pengine una mchumba ambaye utatamani umtambulishe, au kuna mtu ambaye unampenda utatamani umwambie kwamba unampenda ili muingie katika mahusiano katika msimu huu wa Valentine's tarehe 14 hapo.
Kwa sasa bado sijapata mwanamke wa kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu ili niingie kwenye mahusiano kuna vigezo ambavyo niko navyo kwa sasa. Kwa sasa hivi sitaki mwanamke tu, bora mwanamke. Nahitaji mwanamke ambaye anaweza akakidhi vigezo ambavyo nilivyokuwa navyo. Nina tafiti zangu mimi binafsi. Kwanza kabisa mimi ni Mtanzania mwenye hali ya chini, fukara kabisa, mwenye ndoto kwa sasa. Kwa hiyo ili niwe na mwanamke lazima na yeye awe na msaada kwangu pia. By the way, mimi siwi na mwanamke kwa ajili tu eti ya kufanya sex. Siwi na mwanamke kwa ajili ya kunipikia. Siwi na mwanamke kwa ajili ya kunifulia eti nguo au nini. Nahitaji mwanamke mwenye malengo. Nahitaji mwanamke mwenye future ya maisha pia. Kwa hiyo nikimpata mwanamke mwenye vigezo hivyo vyote naweza kuingia kwenye mahusiano muda wote, lakini kwa sasa bado sijampata huyo, sijapata aina hiyo ya mwanamke wa hivyo ambaye namtaka mimi. Lakini muda wote kama nitampata, mimi nadhani watu wataona. Mwisho wa siku hakuna siri kwenye dunia, watu wataona tu. Yeah.
Nice bana, kwenye Gossip Mic ya SamMisago TV nilikuwa na Davi, mimi naitwa Rama. Cha mwisho pengine ambacho unacho kwa ajili ya kuambia mashabiki wako, watu ambao wanakuangalia this time kupitia SamMisago TV.
Naendelea kuwaomba kila siku Mimi ni kijana ambaye bado sijatimiza ndoto zangu kiukweli, na nahitaji sana msaada wao, support zao na kadhalika, kuchangiana mawazo kiutu uzima. Unajua, na imani kuna watu wazima wengi ambao wamenizidi umri wananitazama kila siku, na wao wana mawazo makubwa zaidi yangu pia. Kwa hiyo wakinishauri mimi naona ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nifanikiwe pia. Kwa hiyo mchango wao wa mawazo, support zao ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya mimi nitimize malengo yangu. Nawapenda sana, nahitaji sana support zao and all that hivyo.
Thank you sana mzee.
Shukran.